Wewe ni shujaa. Tupo jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama mbele yako nikiwa na furaha kuona kwamba wananchi wamekaa pia vile vile kwa utulivu, wakiendelea kusubiri vina vingi sana waweze kuvipata katika kata hii ya Mwankoko. Bila kuweza kusahau basi jina langu mimi naitwa Musa Mashairi, mkali wa vina, mtoto wa manispaa. Ukifika manispaa sauti hizo unaweza ukazipata pia. Lakini watu wanajiuliza, mbona anasema mtoto wa manispaa yeye Kiingereza anakiweza? Education is right for children, for boys and that kept. Hii yote ukitaka kukaa manispaa kidogo Kiingereza unakimumunya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana wako tunapata raha sana. Odioni uwanjani, wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu, wasalamu alaikum, wale wa misikitini, wale wa makanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mwananchi elimika, ukatili epuka, si vizuri jamani, ukatili, ukatili kuwa nao si vizuri jamani, watoto kuwafanyia. Napenda kuwahusia hasa baba na mama, uliozaa mtoto wako mwelimishe na mambo haya. Ukatili ni nini? Mtoto apate kujua, asije akafanyiwa huku akikaa kimya. Mzazi na mlezi, haya yanatuhusu, watoto kuwalea, wasijerada mijini mitaani kuenea, wakajaitwa watoto eti kundi la mitaani. Baba yake yupo hai na yeye mpiga randa. Baba usijisahau majukumu ya nyumbani. Yafaa kuelimika, tena chukua hatua. Wewe unaposema eti mwanangu kanishinda, jirani atawezaje kumdhibiti mwanao ikiwa wewe unakiri mwanao kakushinda? Yafaa chukua hatua, kaa chini tafakari. Mtoto wako soma kwa spidi, baba yangu msomeshe. Uwe ni paza sauti, hongera kwa kazi mnazofanya, japo hamna magari, hata kwa miguu mwatembea. Nyinyi ndio mashujaa, twapaswa kuwapa pongezi. Pongezi twapatia hasa kwa Madam Bwene, hakika mama hongera, unatutosha haswa kuwa wetu mwenyekiti. Hebu simama kidogo, Mwankoko wakuone. Wanayofuraha wala hatujakosea, kweli mama unaweza. Kiingereza wakimumunya, ukaapo ofisini, ukufeni kizunguka, wala haulizi luku. Suma ujanja ongera, yupo kaka Hebu simama kidogo, Mwankoko akuone, wilaya twajivunia kusema unaweza, hakika umetunuku, Mungu ametutunuku, sauti yako hodari, wala si mrefu sana. Mungu amekujalia kwa kusema tuko nasi. Wana Mwankoko hongera, mmekuwa paza sauti. Mwankoko na Mwankoko inang'ara. Au kubakia hapo, tunagusa barabara, maji sasa tunapata. Ukifika Mwankoko yafanana na Kibaha. Hakika twakupongeza Madaki, maua yako. Kweli nyinyi mnaweza, ni washauri wazazi, afya tumeletewa, zahanati za kumwaga, hizo sizo za kuuliza, kila kona zaenea. Lakini kazi ya manispaa amefanya kazi iliyolala. Jamani, wasomesheni watoto, si vema kukaa nyumbani. Wazazi na wahusia, leo wameshapendeza, ukumbini waliketi wakafanya vikao kuokoa uhai wa dada yetu Naifati. Wamefanya kazi kubwa, mama Naifati simama, japo Mwankoko wakuone. Wamefanya kazi kubwa na madaktari hawakuona vibaya mtoto kumfanyia operesheni maalumu uhai kuokoa. Ingelikuwa inawezekana Mama Samia kusikia, hata japo kwa mitandao, awape kagari kadogo mweze kuingia ndani, misumaa na minyuge. Haya mambo yapo yapo, ila watu kusema wamekuwa ni wavivu. Ni vema kuwatembelea, kwenda kuwaokoa. Wameomba kapikipiki, angalau wakakapata, watembee vijijini na mijini wakigusa, huenda yapo mambo wananchi hawaelemea. Na sisi basi wazazi tufichue wahalifu, wahanga hasa watoto wafanyiwa ukatili. Mama mjomba uko kimya, eti nikimfunga ndugu, eti Mungu atanilani. Kesi inapokuwa mahakamani, mbona mwatoka pembeni? Kwa nini mnanong'ona? Shirikisheni mahakama, msiarudishe nyumbani na macho kufumbia.